Kuna watu ambao wanazungumza mambo kwa kutafuta tu kuwafurahisha wakina mama, wala hawalengi dini, hawalengi kuizagaza sheria ambayo aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anafikia kuwaambia wakina mama, mlinganizi huyo ambaye huyu ndo tunaweza tukasema huyu ndiyo kioo, watu wamtazame, huyu ndiyo kiongozi, watu wamfuate. Anawaambia wakina mama, eti nyinyi wakina mama mnatusemaga sana, eti mashehe tunapenda wanawake, eti ndiyo tunapenda wanawake. Wewe unasikia mtu anasema maneno kama haya, eti tunapenda wanawake, na anakubali kweli na anajisifia kupenda wanawake. Wewe unawapenda hao wanawake ni dada zako? Unawapenda hao wanawake ni wake zako? Alafu anafanya anasema eti hata Mtume amesema ya kuwa mimi napenda wanawake. Yaani mpaka unamzingishia Mtume. Mtume alisema mimi nawapenda wanawake, alikuwa anakusudia kila mwanamke. Mbona nyinyi mnasemwa hivyo? Kwa sababu ya yale ambayo yanayoonekana na yanadhihirika. Wewe unasema unakwenda kuwatolea mawaidha wakina mama, lakini hao wakina mama unakuwa na mazoea nao, wengine ni wake za watu, mpaka hata wengine ambao hata ndoa zao zimeingia kwenye matatizo wakina mama kwa sababu ya mtu ambaye anaitwa eti ni mlinganizi. Zimeingia kwenye matatizo hayo, tuko nayo ushahidi, yapo na yanatokea. Sasa kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinafanywa vinasegamizwa kwenye dini, lakini viko kinyume na dini. Ndani yake kuna mambo mengi ambayo yako kinyume na sheria ya dini. Mtu anasema eti Mtume alisema mimi napenda Mtume aliposema kuwa anapenda wanawake ndiyo Mtume aliyasema, lakini aliposema alikuwa anakusudia wake zake, sio kila mwanamke. Maana kuna wengine walinganizi washajihalalishia kuongea na kila mwanamke, washajihalalishia. Ukiingia hata kwenye inbox zao ni matatizo, ni majanga. Halafu ukimuuliza eti ni mwanafunzi wangu tu, au nasikia unaona huyu ni mwanakikao, au nasikia eti ni mwanaharakati wangu. Mwanaharakati ndio mnakuwa mnaongea inbox, mnatafutana nini? Alafu waume zenu waume wao wanawake wakitomboka, wakichachamaa, wanaonekana ni wakorofi. Na piko baadhi ya wanamume wamefikia mpaka hatua ya kuwaziwia wake zao, mabinti zao kwenda kwenye vikao kwa sababu ya hayo majanga. Allah atuwekee wepesi.